Swala la kuanzisha kiwanda cha samaki katika mwambao wa Ziwa Nyasa ni la muhimu sana na ni sehemu ya mpango wa serikali kupitia mpango wa uwekezaji, yaani investment guide wa mkoa wa Ruvuma. Wilaya ya Nyasa imetenga eneo lenye ukubwa wa ekari 345 eneo la Kilosa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda husika. Vile vile serikali imeshaanza kuweka mazingira wezeshi ya miundombinu kwa kupeleka umeme wa uhakika wa kilovolt 33 na ujenzi wa barabara ya lami kilomita 67 kutoka Mbinga hadi Mbamba Bay wenye thamani ya shilingi bilioni 129, meli mbili za mizigo yaani MV Ruvuma na MV Njombe, na kuimarisha mtaji nguvu kazi kwa kujenga hospitali ya wilaya ya Nyasa na vituo vya afya kwa thamani ya shilingi takriban bilioni 3.54. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha wizara kwa kushirikiana na mkoa inaendelea na jitihada ya kutafuta wawekezaji mbalimbali wakiwemo wa viwanda vya kusindika samaki. Hivi sasa serikali kupitia taasisi zake za SIDO na TAFIRI zimekuwa zikifanya mafunzo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya awali kwa wavuvi wa eneo hilo kuhusu uvuvi, usimamizi na uzalishaji wa samaki pamoja na huduma kwa wateja, yaani customer care. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kupitia Corporate Social Responsibility ya mradi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay, wilaya iliainisha mradi wa uwezeshaji wa kuongeza thamani mazao ya samaki wenye thamani ya takriban shilingi milioni 455 ili kuongeza tija ya mradi husika.